Bwana Yesu aweze kuwabariki tena katika wakati mwingine na siku nyingine tena. Nimekutana tena ndugu zangu. Bado mimi ndugu yenu nawapenda, ndio maana unaona niko hapa na nahubiri. Bado ule mzigo uko ndani yangu wa kuweza kuhubiri neno la Mungu. Sasa bado sipendi kuchelewesha muda na kwenda kwenye mahubiri. Nawasalimia sana na wapenda ndugu zangu. Sasa nakwenda kufungua kwa maombi kwanza kwa yale yote ambayo Mungu anapenda tuweze kuyazungumza siku ya leo, aweze kututangulia. Nitaomba. Bwana Yesu Kristo, tazama watoto wako tena, tuko tayari kwa ajili ya kujifunza neno lako takatifu. Tunajikabidhi katika uwezo wako na mamlaka yako. Sasa tunaomba ukaweze kuonekana tena. Haya mahubiri Bwana yakaendelee kuwa baraka kwa watu wengi na akaweze kuwafungua watu wengi ambao wako wamefungwa na mafundisho ya uongo yale yasiyofaa. Najikabidhi katika uwezo wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukatembee ukaweze kuwa pamoja nami katika kila neno ambalo tutaenda kulisema. Baba, naomba lisitoke peke yake, likatoke likiwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, nami naomba ukanipe hekima, ukanipe busara ya kusema na watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo nimekualika wewe ukatawale sehemu zote katika dunia, kila sehemu ambapo watasikiliza mahubiri haya, Bwana yakae baraka kwa nyumba zao na kwa maisha yao. Naomba katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaendelea kwenye kipengele kile cha 11, na katika kipengele au sehemu ya 11, na katika kipengele cha 11 naendelea kuelezea jina lipi linalofaa katika ubatizo. Kipengele cha 10 au sehemu ya 10 nilielezea kuhusu ya kwamba Yesu Kristo ndio jina ambalo linatakiwa tutumie katika ubatizo. Sasa leo tena naenda kuelezea kipengele hicho hicho kwa namna nyingine tena. Katika mahubiri yote nilikuwa nikitembea, kiukweli tumeona kwamba huyu Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye Isaya alimsema kwenye kitabu kile cha Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Isaya alisema hivyo pale, na tunaona kwamba huyu Mungu tukaona kwamba ndiyo Baba, ndiyo Mwana, ndiyo Roho Mtakatifu. Na kwenye kitabu hiko cha Yohana sura ya 14 mstari wa 7, Yesu aliposema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Yesu alijifunua ya kwamba yeye ndiyo Baba, yeye ndiye Mwana, yeye ndiye Roho Mtakatifu. Naona Yesu alijifunua kwa hivyo. Sasa basi tukaona kwamba kulingana na hiyo Isaya inaonyesha kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu wala sio jina la Mungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu wala sio jina la Mungu. Tuliona hivyo. Hasa baada ya kuona hivyo kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu au sifa za Mungu, tukaona kwamba jina sahihi la kutumia katika ubatizo ni jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina ambalo linapaswa tulitumie kwenye ubatizo, kwa sababu Bwana Yesu Kristo ndio jina. Sasa leo nitaka tuanze tuangalie vile ambavyo Yesu anathibitisha kuonyesha kwamba jina la baba yake anaitwa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Yaani Yesu mwenyewe anasema hilo jina la Yesu sio jina la kwake, ni jina la baba yake. Kwa hiyo leo tunaenda kusoma kipengele ambacho kinaonyesha kwamba Yesu alipoulizwa baba yake anaitwa nani, Yesu alipokuwa ukimuuliza Yesu baba yako anaitwa nani, atakwambia baba yangu anaitwa Yesu. Kwa hiyo tunakwenda kumuona Yesu jinsi anavyosema. Tutasoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17 na mstari wa 11. Nitaka tuanzie hapo. Yohana sura ile ya 7 na mstari ule wa 11. Samani, Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 11 nitasoma hapo. Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yohana 17 mstari wa 11. Tasoma, utasikia Yesu anasema hivi, mstari wa 11. Yesu anasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hiyo pointi yangu ni hapa anaposema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Yesu anasema naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo pointi yangu nilikuwa natafuta kwamba tutafute hili jina ambalo ni la baba yake Yesu. Yesu anadai ndiye alipewa. Naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Kabla sijaendelea tena, kuna nini? Nitaka tusome tena hapo mstari wa ngapi hapo hapo 17 mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6 hapo Yohana 17 anasema hivi: na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Mstari wa 6, jina lako nimewadhihirishia jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kwamba hivi anasema Yesu mstari wa 6, jina lako nimewadhihirishia. Hili jina ambalo Yesu ametudhihirishia sisi na hili jina ambalo Yesu anasema ni jina la baba yake ni lipi? Bwana Yesu abariki sana. Jina alilopewa Yesu, anasema jina naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Hili jina ambalo Yesu alipewa, hili jina alilopewa Yesu, Yesu anadai sio jina la Yesu, ni jina la baba yake. Bwana Yesu abariki sana. Hili jina alilopewa Yesu ni jina la baba yake, wala sio jina la Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Yaani Yesu amepewa jina hilo la Yesu. Hilo jina la Yesu, Yesu anasema ni jina la baba yake. Sasa kabla sijaenda tena, nitaka niongezee andiko lingine, Yohana sura ya 5 hapo. Yohana sura ya 5 mstari wa Bwana Yesu abariki sana. Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Nataka niongezee hapo. Yohana sura ya 5 mstari wa 43, tuone Yesu anasemaje. Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Mstari wa 43, Bwana Yesu anasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Mtampokea huyo. Narudia tena mstari wa 43 sura ya 5 kitabu cha Yohana. 43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kwa hiyo Yesu anasema yeye Yesu amekuja kwa jina la baba yake, watu wanamkataa. Lakini mwingine akija kwa jina jingine, huyo huwa wanampokea. Sasa nitaka kuangalia hili jina ambalo Yesu anasema ni la baba yake ni lipi? Hili jina ambalo Yesu anasema kwamba kwenye sura ya 17 kitabu cha Yohana mstari wa 11 anasema lile jina lako Baba ulilonipa. Kwa hiyo jina lake baba yake Yesu alilopewa ni lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nitaongezea mstari mwingine kwenye kitabu kile cha Luka, Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza hapo tasoma ule mstari wa Luka sura ya kwanza nitasoma mstari, nianzie mstari ule wa 30, sura ya kwanza kitabu cha Luka, nianzie mstari ule wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye ame. Bwana Yesu abariki sana. Samahani, nitarudia tena, nitasoma mstari wa juu hapa kwa juu. Nitasoma mstari hapa wa juu, nitaanzia mstari wa 28, sura ya kwanza mstari wa 28 kitabu cha Luka. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mstari wa 31 unaosema utazaa mtoto na jina lake utamwita Yesu.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa hapa nachukua pointi pale Yesu anasema naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo hapa tunaona malaika Gabrieli anakuja kwa Mariamu, anamwambia Mariamu utazaa mtoto na jina lake utamwita Yesu. Kama malaika Gabrieli anasema huyu mtoto ataitwa Yesu, sasa Yesu anaposema naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa, hilo jina alilopewa Yesu na baba yake ni jina la Yesu. Naona hapa malaika Gabrieli anamwambia Mariamu huyu mtoto jina lake utamwita Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Niongezee tena Mathayo sura ile ya kwanza, nitaanzia mstari ule wa 18. Sura ya kwanza Mathayo mstari wa 18 nitasoma na kuendelea. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana kana kwamba ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tena mstari huu wa 21 sura ya kwanza kitabu cha Mathayo mstari wa 21 unasema huyu mtoto ambaye atazaliwa na Mariamu jina lake ataitwa Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposema naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa, hilo jina ambalo amepewa Yesu Kristo linaitwa jina la Yesu Kristo, lakini Yesu anasema ni jina la baba yake. Naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hapo ndio tunapata baba yake Yesu anaitwa Yesu kwa sababu jina la Yesu Kristo ndio jina. Baba ni sifa ya mwanamume aliyezaa mtoto. Jina la baba sio jina. Kila baba ana jina. Kama mimi hapa naitwa baba na wanangu, jina langu naitwa Wilfred. Haleluya. Na we kama unaitwa mama, mama ni sifa. Kuna jina lako unaitwa Ashura au unaitwa Asha au unaitwa Zubeda au unaitwa Esther. Hayo ndiyo majina. Na jina mtu anapewa, ila sifa mtu apewi. Sifa ya baba, mwanamume akiwa na mtoto anakuwa baba, mama akizaa mtoto anakuwa mama. Hawakai watu wakasema jina lake ataitwa mama, jina lake ataitwa baba. Vile vile Mungu naye ni baba yetu, kwa sababu Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 11 unasema alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu na nyama, bali kwa Mungu au bali kwa neno. Wale waliozaliwa kwa neno la Mungu, wao ni wana wa Mungu. Na jina la mwana mtu apewi, ni sifa ya kuzaliwa, ni jina la sifa ya kuzaliwa. Kila kilichozaliwa kinakuwa mwana. Haleluya! Kwa hiyo baba na mwana sio sifa, sio jina, ni sifa za Mungu, ni sifa za kibinadamu. Mwanadamu aliyezaliwa ni mwana, mwanadamu aliyezaa ni baba. Haleluya! Sasa basi, baada ya kujua hayo kwamba Yesu alipewa jina na baba yake, na hilo jina aliyopewa na baba yake anasema ni jina lake alilotudhihirishia. Kwenye Yohana 17:6 anasema jina lako nimewadhihirishia. Kwa hiyo ametudhihirishia jina la Yesu, na hilo jina la Yesu ndio tulipewa. Napenda kuonyesha mahali ambapo nasema tumepewa jina la Yesu Kristo, ambalo ndio Yesu anasema pale 17:6 Yohana anasema jina lako nimewadhihirishia. Sasa hilo jina alilotudhihirishia, hilo jina alilotudhihirishia ambalo ni la baba yake ni lipi? Nitasoma hapo. Bwana Yesu abariki sana. Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 4. Kitabu cha Matendo sura ya 4 nitasoma hapo. Matendo sura ya 4 nitaanzia mstari ule wa mstari wa 9 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12. Hapa tunaangalia jina ambalo tumedhihirishiwa na Mungu, ambalo hilo jina tulilodhihirishiwa ametudhihirishia Yesu. Hilo jina ni la Yesu Kristo, na tunasoma sasa hivi kwenye sura ya 4 mstari wa 9.
Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mstari wa 12 hapa sura ya 4 nasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Hilo jina ni jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ametudhihirishia jina la Yesu kwamba ndio jina kuu lipitalo majina yote, ambalo hilo ndio tumepewa lipasalo kuokolewa kwalo, na Yesu anadai hilo ni jina la Baba yake. Haleluya! Sasa nitaongezea tena kitabu cha Wafilipi kuangalia jina la Yesu Kristo tulilopewa, ambalo ni jina kuu, ambalo hilo jina ndio jina la Mungu Baba, hilo jina ndio jina la Mungu Mwana, hilo jina ndio jina la Mungu Roho Mtakatifu. Twende tusome Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Tutasoma hapo. Wafilipi 2 mstari wa 5. Wafilipi 2 mstari wa 5 na kuendelea, mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 9 hivi. Tasoma mstari wa 5, inasema hivi. Wafilipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, mauti, naam mauti ya msalaba. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu abariki sana. Narudia mstari wa 9 pamoja na wa 10. Kwa hiyo tena Mungu alimkirimia mno, akamdhihirishia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo hapo tunaona hiyo Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10. Tunaona kwamba jina la Yesu Kristo ndilo jina kubwa lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri, la vitu vya mbinguni pamoja na vitu vya duniani, na kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Wewe unayesema kwamba kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu Baba ambaye sio Yesu Kristo. Sasa leo nakwambia kwamba kama mbinguni kuna Mungu mwingine ambaye sio Yesu Kristo, huyo Mungu unayemsema atapiga magoti kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana maandiko yanasema kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni pamoja na vya duniani na kusema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo kama kuna Mungu mwingine mbinguni kama sio Yesu Kristo, huyo Mungu wako atapiga magoti kwa jina la Yesu na kusema Yesu ni Mungu. Maana kusema Yesu ni Bwana, maana yake Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hao watu wa mbinguni, hivyo viumbe vya mbinguni, kila kiumbe kitapiga magoti kwa Yesu na kusujudu na kusema Yesu ni Bwana, na kusujudu na kusema Yesu ni Bwana. Kila kiumbe kitapiga magoti kwa jina la Yesu, kwa maana jina la Yesu ndiyo jina kuu tulilopewa lipasalo kuokolewa kwalo. Haleluya! Hiyo Wafilipi Ndio inasema hivyo. Kwa maana hiyo Yesu ndiyo jina la Mungu, wala hakuna jina lingine. Ndiyo maana Tito wa pili, Tito 2 mstari wa 13 unasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na Wafilipi 2:10 inasema jina la Yesu ni jina kubwa lipitalo majina yote, na kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni na vya duniani, kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ndiyo jina la Mungu ambalo tumepewa. Yesu mwenyewe anasema hilo jina ndio la Baba, hilo jina ndio la Mwana, hilo jina ndio la Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, baada ya hayo, kwa sababu jina la Yesu ndiyo jina kuu lipitalo kila jina, tutasoma maandiko tuone ya kwamba hilo jina la Yesu, tutasoma maandiko tuone kwamba hilo jina la Yesu ndilo Mungu alitupa. Tukifanya jambo lolote kwa neno au kwa tendo, tufanye yote kwa jina la Yesu Kristo. Tufanye mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina tulilopewa. Haleluya! Haleluya! Jina la ushindi, jina la uzima, jina la amani, jina linafukuza mapepo. Wachawi wakisikia jina hilo wanaogopa, wapagani wakisikia jina hilo wanaogopa. Kila namna ya mapepo, kila namna ya shetani akisikia jina la Yesu anaogopa, anatetemeka na anapiga magoti, kwa sababu jina la Yesu ndio jina kuu lipasalo kuokolewa kwalo. Haleluya! Hasa kwa jinsi hiyo ndio Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 17 ikasema hivi. Ningependa nisome Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 17. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 17 inasemaje? Nitasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 17 unasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Narudia tena Wakolosai 3:17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Wakolosai sura ya 3 mstari wa 7 inasema kila mfanyalo fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nikiwa na maana ya kwamba katika ubatizo tunaosemea ni tendo. Katika ubatizo tunaosemea mahali hapa au tunaozungumzia ni tendo. Katika tendo hilo maandiko yanasema katika tendo la ubatizo tufanye kwa jina la Yesu Kristo. Katika tendo la ubatizo tufanye kwa jina la Yesu Kristo. Katika neno la kuhubiri kama hivi, jambo lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ndiyo maana kwenye kubatizwa inabidi ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hapo nilikuwa naelezea maana sahihi kwamba ni jina lipi ambalo linapaswa tulitumie katika ubatizo, na tumeona kwamba hilo jina ni jina la Yesu Kristo, kwa maana hilo jina la Yesu Kristo ndio jina lipasalo kuokolewa kwalo, ndilo jina tulilopewa, ndio jina tulilodhihirishiwa, na hilo ndio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hizo zingine zote, majina mengine yote unayojua, sifa za Mungu. Hayo ni sifa za Mungu tu, wala sio jina la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu awabariki sana. Nadhani kwa sehemu hii niweze kuishia hapa tena. Kwa sehemu hii niweze kuishia hapa tena. Taenda kwenye kipengele kingine cha 12. Taenda kwenye kipengele kingine cha 12. Naomba tena niweze kuomba. Niweze kuomba. Bwana Yesu Kristo mwenye uwezo wote na mamlaka yote, tazama Baba, nilikuwa nawadhihirishia jina lako ambalo ulitupa, ambalo ndio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ambalo hilo jina ndio inatakiwa tubatizwe kwa kutumia jina hilo. Kwa hiyo nakabidhi kila ndugu na kila dada ambaye yuko anasikia mahubiri haya, Baba ukaweze kumfungua ufahamu wake, akatambue ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio jina la Mungu, ni sifa za Mungu.
Kwa hiyo Bwana, nakukabidhi yote ambayo nimekuwa nikiyasema mahali hapa katika uweza na mamlaka yako, yakae msaada katika kila mteule. Najua kwamba mahubiri haya umenipa niweze kuhubiri. Kuna mtu fulani duniani mahala fulani ambapo atakwenda kufunguliwa kwa mahubiri haya. Najua ya kwamba hayaendi bure, yanakwenda kufungua watu, wanakwenda kuwa huru. Basi kila uliomkusudia kuweza kufungua ufahamu wake, naomba akaweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Sasa bado natoa namba zangu za simu. Namba zangu za simu 0757 19 74 88. Namba ya mtandao wa Tigo 06 76 19 74 88. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana ndugu zangu, karibuni mwingie katika safina ya neno lake. Amen.